Hi guys, saseni. I hope mko poa. Safeguarding watoto hapa kama kawaida. Jeff, of course umeweza kupata ripoti ya kwamba Eric Omondi leo kulikuwa na demonstration kule parliament, na demonstration haikuwa ya fujo ama vita, ilikuwa tu ni ya kutetea Mkenya, mtu wa kawaida, kwamba mambo ya taxation imekuwa juu sana, hali ya Mkenya wa kawaida imeendelea kudhoofika. But of course tunaelezewa ya kwamba ama tumeweza kujua kwamba Eric Omondi hakuwa amejulisha the authorities ya kwamba watafanya picketing. So it's important ukienda kujaribu kufanya maandamano kama haya, polisi wakuwe wanajua so that then everything will be in set. Mtakuwa mmepatiwa security na nini, watakuwa wanajua mnafanya picketing ama mnafanya maandamano ambaye ni hayana fujo, hajapangiwa mambo yoyote, hayavunjavunji vitu za watu, na that's why wanasemanga katika constitution authorities ama polisi wajulishwe. Of course Eric Omondi hawakuweza kuwa na hiyo barua ama idhini ya kufanya hivyo, so yeye pamoja na the crew yake wanasema walipofika hapo parliament walijulisha mapolisi ya kwamba wanafanya picketing, but of course that's not the procedure. So that is why baada ya kufanya hiyo na kufunga barabara kadhaa hapo, they were arrested na sa Eric Omondi pamoja na some of them wakapelekwa Central Police Station. And then of course kuna wasee walijaribu kwenda kumwangalia Eric Omondi huko ndani na wakaweza kuongea naye. I think Vincent Boya, the YouTuber content creator, aliweza kwenda na akafanya video kiasi pamoja naye, Mungai Eve, watu wote. Tumesikia currently minority whip Ledama Olekina, Senator Narok ameweza pia kusema Eric Omondi aachiliwe. Of course, lakini unfortunately imesemekana lazima alale kule Central Police Station mpaka kesho ili apelekwe pale kotini Milimani. So I hope watu wangu wale mko base mtaweza kwenda kule Milimani saa 3. I think atakuwa anafikishwa huko kotini. Sisi safeguarding watoto tunaweza kusema it's very important watu kukua na chakula na tax iweze kuangaliwa. Mama mboga, watu wa mkokoteni, nini, bodaboda, watu waangaliwe. Taxing them too much is going to destroy their livelihood, because mtu kama unatengeneza 1,000 ama 2,000 kwa kila siku, ukitaxiwa 500 it's going to be a problem. Watu wangu ni hayo tu. Hope Eric Omondi atakuwa sawa na by kesho ataachiliwa, hata kama ni bond ama ni however, but we agree na tutasimama na Mkenya wa kawaida ya kwamba alindwe, atunzwe, watoto walindwe, watunzwe na watu watafutie watoto so that familia zikae sawa. Ni hayo tu watu wangu. Please subscribe to our channel and I'll see you on the next one.